BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Viongozi wa vyama vya siasa nchini wameshiriki kikamilifu katika zoezi la sensa ya watu na makazi lililoanza jana Agosti 23. Wakizungumza na waandishi wa habari kwa nyakati tofauti, wamesema sensa ya mwaka 2022 imefanyika kitaalamu na hamasa kubwa, jambo ambalo limesaidia kufanyika kwa usahihi zaidi. Wamesema ni vyema wananchi kutoa ushirikiano wanapofika makarani katika kaya zao ili zoezi la sensa ya watu na makazi malengo yake yaweze kufikiwa kwa haraka. Wamefahamisha kuwa zoezi la sensa ya watu na makazi ni zoezi muhimu kwani litasaidia serikali katika kupanga mipango ya maendeleo. Aidha, wamesema kuwepo kwa serikali ya umoja wa kitaifa kumesaidia kwa kiasi kikubwa kufanikiwa kwa zoezi la sensa linaloendelea hapa nchini.
Limejificha na nyie hamjaliona. Na jana nilizungumza katika mahojiano jinsi vyama mpaka sasa hivi nasema vyama 12 tulivyoshiriki, tulivyoungana kwenye zoezi la sensa, ikawa hili ni zoezi la kitaifa. Ya laiti ingekuwa tunaungana hivi hivi kwa mazoezi mengine. Mimi nafikiri mmewaamsha watu walolala, mmewaamsha kwamba inawezekana tukaungana pamoja kama rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, tukaridhiana kama mheshimiwa rais wetu wa Tanzania anavyoviita vyama vya siasa vije pamoja. Sensa imekuwa ni icon, yani tuseme sio sigda, tunabaki sigda tunakuwa nayo Waislamu, lakini ni kielelezo tosha cha kusema kwamba nyinyi binadamu na Mwenyezi Mungu kamleta malaika mzuri, kwamba kuna mambo mengine mnaweza mkakaa mkajadiliana mkaridhiana na mkalitekeleza kwa ufanisi, na sensa limejitokeza. Kwa hivyo nafikiri mjadala huu, mimi kwa sababu ni mwanasiasa, niseme kuna pointi ambazo tunaziita za kutuunganisha, points kwa kizungu of conversion, na kuna points zingine za diversion, lakini uzito wake unaweza ukashuka. Ikiwa ni mnazi basi nusu mnazi au robo. Kwa hivyo amani na utulivu, mshikamano na umoja wa kitaifa ni muhimu sana na umeoneshwa na sensa hii. Ni faida. Nataka mkienda huko mkiandika ripoti yenu hili mliandike: amani, umoja, mshikamano na umoja wa kitaifa umeonekana kwamba ni tunda lililokuja kama ni zao la sensa ambalo nyie mko hamlijui. Kwa hivyo hiki ni kitu ambacho kikubwa sana. Tumeungana, tumestarehe. Halafu wakati mzuri sasa hivi kwa sababu Zanzibar kunaanzishwa tume ya maridhiano ya vyama vya siasa, na kule kwetu Tanzania tayari imeshakuwepo tume na jambo kama hili. Lakini na wito na utoa kwa watu wa maji, watu wa maskuli, au sivyo? Sote tunahitaji, watu wa hospitali tunahitaji. Umefahamu? Kuna mambo ambayo yanaweza kuungana pamoja. Kwa hivyo sensa imeonyesha njia, na ndo namba moja, narejea tena namba moja, lakini namba mbili na namba tatu, namba nne yapo. Tukutane tena tujadiliane.
Kubwa lililotokea kuhusu sensa ni kwamba kampeni imekuwa kubwa sana sana kuliko zile nyingine. Mara nyingi mimi nimekuwa kwenye serikali, sensa zilizopita zilikuwa zinaonekana za dola, kwamba dola ndio inaouliza watu, na hata mara nyingine akatokea matatizo ya kubishana. Lakini mara hii ni kwamba jambo hili limekuwa ni letu sote, halimo kwenye itikadi za kisiasa, halina mipaka ya kwamba labda hawa wamo hawa hawamo. Limekuwa ni suala lililopokelewa vizuri na vyama vya siasa, sote tumepata nafasi ya kushiriki kuongeza mwamko wa sensa hii.
Lakini hata kwa wale ambao tunadhani Tunadhani labda ni waumini wetu kutoka kwenye kambi ya upinzani, labda waumini wa Chadema. Mimi nadhani sahihi na wao washiriki kwenye sensa, kwa sababu kama hata na sisi tutakapoingia madarakani tutahitaji kuzipata hizo takwimu ziwepo serikalini ili tuweze kupanga mipango yetu. Sidhani kama itakuwa sahihi sasa tuingie 2025 halafu tuseme 2026 tuandae sensa ili tuweze kujua tunalihudumiaje taifa. Kwa mimi nadhani ni wajibu wa kila mmoja ili atoe ushirikiano, waliopo wazitumie na sisi tutakapoingia tuzikute tuweze kuzitumia katika kuona namna gani tunatekeleza miradi tutakayokuwa nayo kwa wananchi wetu.
Tukushukuru sana.
Asanteni sana.
Na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa sana walioifanya ya kuhamasisha hii sensa, na sisi kama vyama tumeipokea vizuri na wananchi wote kwa kweli wamepokea vizuri. Mimi tayari nimeshahesabiwa leo, na kwa kweli nataka niwaombe wananchi wote wale waliokuwa leo hawakupata nafasi basi watoe ushirikiano. Kwanza sensa ni kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wenyewe wananchi, katika serikali kupanga mipango ya maendeleo na katika kupanga bajeti za uchumi wa taifa letu.
Kwa upande wao makarani hao wamesema wananchi wamehamasika na kuonyesha utayari wa kuhesabiwa.
Wanaonyesha mashirikiano mazuri kiasi kwamba lile ambalo limekusudiwa na serikali ni matumaini kwamba litafikiwa, kwa sababu ukiachilia mbali hawa viongozi ambao wameonyesha mwamko na kushajihika katika kutoa hizi taarifa ambazo zinatakikana katika hii sensa yetu, basi hata wananchi wa kawaida katika maeneo yao pia wanaonyesha mwamko mzuri na kutoa taarifa zile zote zinazotakikana. Kwa hiyo tuendelee tu kushajihishana, kwa sababu kama tunavyojua zoezi hili sio kama litaishia leo. Kwa wale ambao hawatofikiwa leo, basi wasisite kutoa zile taarifa ambazo zinatakikana, kwa sababu zoezi litakuwa la siku 6 kutoka leo hadi siku 6 mbele. Kwa hiyo ambaye hatofikiwa leo atafikiwa kesho, hatofikiwa kesho atafikiwa kesho kutwa. Kwa hiyo cha msingi tu manake ni kutoa zile taarifa zote ambazo zinatakiwa kwa ajili ya kuisaidia serikali yetu kuweza kupanga mipango ya maendeleo kwa manufaa yetu sisi na vizazi vyetu vilivyopo na vitakavyokuja, kwa sababu kama tunavyojua sensa hii zoezi linafanyika kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo tukitoka hapa tuna miaka 10 mbele ndio itafanyika sensa nyingine. Kwa hiyo hizi taarifa zitakazopatikana ndani ya kipindi hichi zitatusaidia kuweza kupanga mipango ya miaka hii ambayo tunakwenda nayo mbele miaka 10. Kwa hiyo niwashajiishe sana wananchi wajitokeze kwa wingi, watoe taarifa zao, tena taarifa ambazo zitakuwa ni sahihi, sio mwadu wa taarifa tu, ziwe sahihi, kwa sababu taarifa sahihi ndio zitakazosaidia sisi kuweza kupanga hiyo mipango na serikali kuweza kutoa maamuzi yaliyo.
Miongoni mwa viongozi wa siasa waliotembelewa ni pamoja na naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, Dr. Abdallah Juma Mabodi.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.